Asante sana kwa kuendelea kuichagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Zidane Sereri, kijana mdogo mwenye kiu ya mafanikio ya kisoka, ameendelea kuthibitisha thamani yake ndani ya kikosi cha Azam FC katika mchezo mgumu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zidane aliibuka shujaa wa Azam FC baada ya kufunga bao la kusawazisha katika dakika za jioni, akitokea benchi na kuonyesha kuwa yeye ni super sub wa kiwango cha juu. Zidane ni kijana mdogo mwenye kiu ya mafanikio ya kisoka kama jina lake lilivyobeba uzito wa mpira wa miguu. Zidane Sereri ameonyesha uwezo wa kuwa yeye si tu aliitwa Zidane kwa bahati mbaya, bali kipaji chake kinamaanisha kinasimama imara uwanjani. Kasi yake, maarifa ya mpira, ujasiri wa kushambulia vimeendelea kumlipa, huku akionyesha kuwa kwa nini mabosi wa Azam FC akiwemo CEO Abdulkarim Amin Popat sahihi wa kumsajili yeye. Hakuna shaka juu ya uwezo wake, kwani wachezaji wa kizazi kipya wenye mustakabali mzuri, mbinu zake za kushambulia na maamuzi sahihi anapokuwa na mpira vimeanza kufanya kazi kubwa kwa jina kubwa kwenye soka la mpira wa Tanzania. Jana uwanja Mkapa ulithibitisha kwa kuona uwepo wake uwanjani. Mashabiki waliokuwa wamehudhuria hapo waliona jinsi kijana alivyokuwa hatari. Kama alivyowahi kusema Arsene Wenger, wachezaji wenye vipaji wanahitaji nafasi kuonyesha uwezo wao. Kitu cha msingi ni kutokuwakatisha tamaa, bali kuwa nao bega kwa bega katika mazingira magumu, lakini pia na kuwapa motisha zaidi ama nguvu ya kuendelea kupambana katika nyakati tofauti tofauti. Kwa Zidane, future is bright. Kila mchezo unaofuata macho yataendelea kumwangalia na bila shaka ataendelea kuthibitisha kuwa yeye ni bora na muda wote atakuwa akifanya vizuri. Kikubwa ni kuendelea kuwapambania kwa kuwasapoti kama wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa Azam FC na mashabiki wote ambao wanapenda mpira wa miguu. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.